Tumekuja kwa ajili ya ukabidhishaji wa matenki ya maji ambayo yametokana na ufadhili wa mradi wa BMZ ambao unafanywa chini ya WWF na wakipartner na TNRF. Kwa hiyo kwa matenki haya tumeweza kufanikiwa kupata matenki 16 ambao matenki 8 yataenda kwenye upande wa Lake Natron, matenki mengine 8 yataenda kwenye upande wa Enduimet. Kwa hiyo tunaomba kukabidhi matenki kwa mkurugenzi.
Sisi Longido ni wilaya ya wafugaji na tuna square mita za mraba 7782, lakini wilaya hii ni kubwa. Matenki haya 16 yatakwenda pande zetu mbili za wilaya, kwa maana ya upande wa Lake Natron na upande wa Enduimet, na huko zinakwenda kwenye sehemu za mashule na vijijini, na kuna sehemu inaitwa Magadini. Magadini ni takriban zaidi ya kilomita 90 kutoka hapa tulipo, ni kijijini sana, lakini Olochoronyoki napo ni zaidi ya kilomita 70 80 kupanda juu milimani huko. Kote huko kuna changamoto ya maji. Kwa tunapopata wafadhili wakatupa matenki kama haya ya kuhifadhi maji, maana yake tuna uhakika kwamba katika shule zetu za sekondari na shule za msingi na vijijini, wananchi watajipatia maji kwa urahisi, kwa sababu tayari wana sehemu ya kuhifadhi maji, yani reservoir. Kwa hiyo hata mvua zikinyesha wanaweza kukinga maji, na haya matenki yana lita 10,000, kwa hiyo sio haba. Kwa mimi nawapongeza sana na Mungu awabariki. Wito wangu ni kwamba wale wanakwenda kupokea matenki haya wayatunze na wayatumie vizuri, ili wafadhili nao wapate moyo kwamba wakati mwingine waweze kuangalia jinsi ya kutusaidia. Lakini na wafadhili ni waombe kwamba msichoke, kwa sababu bado tuna uhitaji mkubwa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wanafanya kazi kubwa, lakini ni sera ya serikali kwamba tunafanya kazi na wadau, tunashirikiana na wadau katika masuala yote ya maendeleo. Kwa nyinyi hamjakosea, mmetumiza wajibu wenu, na serikali inawakaribisha sana, kwa sababu tunayo component hiyo ya kufanya kazi na wadau. Mbali na kazi nzuri inayofanywa na serikali, lakini tunawakaribisha wadau pamoja na wananchi pale inapowezekana tuweze kushirikiana pamoja kusaidiana. Ukizingatia sasa hivi kuna ugonjwa wa COVID, tumehimiza masuala ya kunawa mikono kwa wingi. Kwa hiyo maji yanapokuwa hayapo sasa inakuwa ni shida watu kunawa mikono, na sanitizer haziwezi kuwa kila mahala.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.